Sasa hivi yule ni binti yako Zaituni, Mwenyezi Mungu amemfanyia uwepesi, amepata mwenzake. Na kama tunavyojua ili mtu ukamilike lazima upate mwenzako.
Lazima.
Ni sunna iliyokokotezwa katika dini ya Kiislamu, nasema hivyo.
Sana
Na tuna baadhi ya wasichana hawa maarufu sana hapa nchini Tanzania. Nafikiri kuna kina Jacklin Wolper, unawasikia?
Nasikia.
Kina Wema Sepetu.
Nasikia.
Nafikiri unaweza ukawaambia kipi?
Naweza nikashauri kwa sababu mwanamke bila mume haija mambo hayaendi sawa, hayajaswi. Kwa hiyo mimi nafikiri wao wasiangalie sana hali zake, hali za watu.
Ndio.
Na watu wengine wanaanza chini kabisa, kama sisi tulianza chini huko, tumesogea sogea kidogo kidogo. Sasa wale binti nafikiri kinachowasumbua ni mpato au nafasi au position. Ni vitu wanavichanganya, wanachanganya mambo. Ukichanganya mambo utapata shida. Umri unakwenda ujue wewe. Yaani kila unavyojifanya mimi itakuwa kesho kutwa na nini, siku zinasogea na utakuja jikuta umeolewa na baba mwenye watu utaolewa na mtu ambaye is over age. Kwa sababu wewe mwenyewe unajichelewesha wewe, sio hakuna mtu anakuchelewesha. Ni wewe mwenyewe. Amua mara moja. Amua alafu mambo yako endelea nayo. Na wewe mtu wako kama ndio unampenda, si utakuwa unamsaidia hivyo unavyotaka wewe tajiri. Kama wewe ndio tajiri utakuwa wewe tajiri. Sasa wewe akili yako ina maana wewe umwelekeza kwamba huyu mwanaume lazima awe na pesa.